Nianze kuchangia bajeti. Bajeti imezungumza vitu vizuri sana, lakini yako mambo ya msingi ambayo mimi nitaka niyazungumze siku ya leo, ikiwa ni kuweka kumbukumbu sawa juu ya yale ambayo wizara yetu, waziri wetu Bi Saada Mkuya na naibu waziri wake kaka yangu Adam Malima na ndugu Mwigulu, kwa jinsi walivyoweza kuonyesha uelekeo wa nchi yetu. Kwanza nianze katika eneo la afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona jitihada nzuri zilizofanyika katika bajeti za kuainisha vipaumbele na mambo gani ya msingi ambayo wanataka kushughulikia kama serikali, lakini bado yako mambo ambayo yanabakia kuwa katika ombwe kubwa na watu kusababisha sintofahamu, ambayo mimi binafsi yangu ningependa nimwambie Mheshimiwa Waziri na naibu wake wanapotoa majibu ya hoja za wabunge, basi hili jambo nalo walizungumzie au waliweke katika mambo yao ya msingi. Kwanza, sera nzima ya elimu ya afya. Kwenye sera ya afya yetu inazungumza kwamba msisitizo unawekwa kwa walemavu waweze kutibiwa bure, lakini mpaka leo walemavu wao wanapokwenda mahospitalini tabu imeendelea kupatikana, hasa katika mfuko mzima, uchangiaji wa mfuko wa afya. Hilo jambo mpaka sasa hivi hatuelewi, maana kule kwangu kule imefika sehemu walemavu wangu wale, hasa walemavu wa ngozi na wa viungo, wananambia kwamba Mheshimiwa Mbunge, tunakwenda hospitali lakini tunaposema tutibiwe tunaambiwa wakati mwingine kwamba bwana, madawa yetu hayapo. Wakati mwingine tunaambiwa kwamba vifaa tunavyovihitaji havipo, lakini serikali iliweka msisitizo katika hili. Sasa ni vyema Mheshimiwa Waziri unapokuja ukatolea majibu ya hili ili wananchi wangu wenye ulemavu pale Chalinze na Tanzania nzima wasikie juu ya jinsi gani serikali imejikomiti kuhakikisha kwamba jambo hili wanalifanyia kazi na sio jambo ambalo linabakia kwenye karatasi tu. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Waziri, kwenye swala la afya tuna ujenzi wa hospitali ya Chalinze. Chalinze ni moja eneo ambalo kwa moja nyingine limekuwa linatoa huduma kubwa sana kwa afya za wapita njia. Watu wakipata matatizo ya kiafya, kwa wale wanaotokea njia ya Tanga, mara nyingi wanakimbilia Chalinze ikiwa sehemu ya kwanza, lakini pia wanapokosa Chalinze kituo chao kikubwa inakuwa ni Tumbi. Sasa serikali ikaamua kuleta mpango mzuri wa kujenga hospitali ya Chalinze. Sisi ndani ya halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo tumeshatengeneza bajeti, lakini bajeti ile haitowezekana kama wewe Bi Saada Mkuya na wenzako hamtosema ndio. Sasa nataka hapo utakapokuwa unasimama utuambie juu ya yale maombi yetu ya wilaya ya Bagamoyo kuhusiana na ujenzi wa hospitali ya Chalinze, nyinyi mmejipanga nayo vipi? Lakini pamoja na hilo pia tumekuwa na changamoto kubwa sana ya miundombinu hasa katika maeneo ya hospitalini na hata kwenye majengo yetu. Kwa miundombinu sio miundombinu rafiki. Sasa hili ni jambo la kiserikali ambalo na Waziri Mkuu ofisi yake labda ikusaidieni kulielezea vizuri, lakini tumekuwa na tatizo kubwa sana. Na kwa kuwa hii ni eneo lenyewe la bajeti, basi nyinyi kama serikali nalo mngeweza kulitolea majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la mipango ya fedha zinazokusanywa kutoka kwenye kodi za mafuta kupelekwa kwenye umeme vijijini. Mimi binafsi yangu kwanza nikupongezeni sana kwa kuona kwamba maeneo mengi sana ya Tanzania yanatakiwa kuwashwa umeme, lakini pili kwa kuona kwa upekee kabisa kwamba jimbo la Chalinze ni asilimia 24 tu ya jimbo zima ambalo limekuwa na umeme. Ni ukombozi mkubwa sana katika jambo hili. Lakini Mheshimiwa Waziri, liko changamoto kubwa sana katika jimbo la Chalinze na maeneo mengi sana ya Tanzania. Wakina mama na watoto wameendelea kufariki kwa kukosekana kwa huduma bora za afya. Sasa kwangu mimi, mnaponambia kwamba hela za kodi zinazopatikana kwenye mafuta zinakwenda kwenye umeme vijijini, napata shida kidogo, kwa sababu watu wangu wa Chalinze wataendelea kufa wakijiangalia kwenye umeme. Sasa ningeomba sana Mheshimiwa Waziri, mtuambie katika mkakati mlionao mmejipangaje kuhakikisha kwamba ziko fedha zinazotengwa kupelekwa kwenye maeneo ya afya, kwa sababu tumekuwa kila siku tunalia fedha zinazopelekwa kwenye eneo hilo zimekuwa ni chache sana, na hata wakati mwingine kupata shida kubwa sana, hasa tunapohitaji madawa, vifaa vya hospitali Na hata pia tunapohitaji fedha kwa ajili ya kulipwa wauguzi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko jambo la ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi. Mheshimiwa Waziri na wizara yake wamelieleza katika hotuba yao ya bajeti kwamba bwana wanaendelea kutia msisitizo na msukumo mkubwa kuhakikisha kwamba mipango mikakati ya sekta binafsi na sekta za umma kufanya kazi kwa maendeleo ya wananchi nazo zinaendelea kuwekewa msisitizo. Lakini kama inakumbuka Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nachangia bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara nilizungumzia juu ya mahusiano yaliyopo baina ya kampuni ya Edosama Hardware Limited na TIB. Hawa kampuni hii ni kampuni ya kizalendo ambayo wameanzisha mradi wa kutengeneza madawati, ambao madawati yale kwa bei yake linauzwa dawati moja lenye kukaa wanafunzi watatu 25,000. Na wale mabwana wakawa na mpango wa kuhakikisha kwamba wanatengeneza kiwanda hapa. Waliongea na watu wa TIB, lakini TIB mpaka leo hii hawaeleweki kwa sababu ile go ahead ya kutoa fedha na kuhakikisha kwamba mradi huu unafanyiwa kazi haiendi vizuri. Na hapa ndio narudi katika mchango wa ndugu yangu Kangi Lugola alosema jana kwamba tumeendelea kugeuza nchi yetu kwamba ni dampo la vitu vya nje, jambo ambalo tunaweza sisi wenyewe tukajikomboa. Anguko la shilingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika anguko la shilingi nimeona mipango mizuri ambayo serikali imeendelea kuifanya, mojawapo ikiendelea kuimarisha vituo vyetu vya EPZ na Special Economic Zone SEZ katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza bidhaa zetu na kuziuza nje. Lakini pamoja na hilo, Mheshimiwa, pale Bagamoyo tunalo eneo la EPZ pale Zinga, lakini niseme masikitiko yangu makubwa, eneo lile sasa limeshakuwa poli. Sasa sielewi kwamba tunapozungumzia mpango mkakati wa kuimarisha EPZ, huu ni mkakati ambao unaendelea kubaki kwenye makaratasi au ni mkakati ambao utafanyiwa kazi? Na kama tumeamua kabisa kwa dhati tunataka kuimarisha EPZ na SEZ, basi ni vyema sasa serikali ikatuambia juu ya mkakati gani walionao katika kuhakikisha kwamba wanafanya uratibu mzuri kwa wale watu wanaopewa maeneo hayo, ili waweze kuhakikisha kwamba mtu anapopewa eneo basi analifanyia kazi kama ambavyo wamekubaliana, na kama atashindwa kufanya hivyo basi serikali ichukue hatua za kumnyang'anya na kutafuta mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo. Mfano mzuri umefanyika katika maeneo ya ardhi, na mimi ninaamini kabisa kwa mfano aliofanya Mheshimiwa Lukuvi ni wazi kabisa kwamba serikali ikiiga hilo basi tutaendelea kuneemeka na serikali yetu na watu wataendelea kuipenda serikali yao. Pamoja na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna eneo la maji. Jimbo la Chalinze tumepata bahati ya kupata mradi wa maji wa Wami, lakini mradi ule, Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuwa ni sehemu ya masikitiko makubwa sana ya watu wa Chalinze. Eneo la Chalinze limeendelea kukosa maji, lakini tunapouliza wale wataalamu wa pale kwenye mamlaka ya bonde la Wami, wanachotujibu ni kwamba upungufu wa fedha. Sasa ziko katika bajeti, kwa mfano mimi nimeingia hapa na vipindi viwili sasa, bajeti hii ya pili, lakini bajeti ya mwaka jana tulitenga hela kwa ajili ya miradi ya maji, hakuna kitu. Bajeti ya mwaka huu tena tumetenga hela kwa ajili ya miradi ya maji. Sasa nataka nisikie commitment ya serikali juu ya jambo hili, kwa sababu hali ya jimbo la Chalinze upande wa maji imeendelea kuwa mbaya sana, na kiasi kwamba inatupelekea sehemu ya kuogopa kama pakitokea magonjwa ya milipuko, basi mnaweza mkaja sasa serikali kuja kuokoa afya za watu, katika maana ya kwamba watu watakuwa wanakufa na kupata matatizo makubwa ya kiafya kwa sababu maji hayapo.